له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون، إن للمتقين مفازا. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وروى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط، فقال عليه الصلاة والسلام: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم حنين. أيها المؤمنون، بارك الله فيكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ndugu zanguni katika iman, amepokea Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Anas ibn Malik ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwatolea khutba kama kawaida ambayo kwamba aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akaizungumzia khutba hii ya kuwa ni khutba ya kipekee, hajawahipo kumsikia mwanadamu yoyote anayetoa khutba iliyokuwa nzuri, khutba iliyokuwa na mafundisho, khutba iliyokuwa na mazingatio na ibra kama khutba aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema, ma sami'tu mithlaha qattun, mimi Anas ingawa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sijawahipo kuisikia khutba ya mfano kama ile aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya khutba aliyoitoa yeye alayhi salatu wasalam, Anas atuambia, alisema, lau ta'lamuna ma a'lam, lau nyinyi masahaba zangu mungeliyajua yale ambayo kwamba mimi mtume wenu nayafahamu, lau nyinyi Waislamu mlioniamini mimi mtume wenu mungeyafahamu yale ambayo kwamba mimi mtume wenu nayafahamu, basi la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, nyinyi waumini, nyinyi masahaba, nyinyi Waislamu mungelikuwa ni wachache wa kucheka, lakini mungelikuwa ni wengi wa kulia mno. Katika riwaya nyingine asema, wama taladhadtum binisaikum, au kama qala alayhi salatu wassalam, hata musingelikuwa na starehe na wake zenu katika vitanda vyenu, lau mungeyafahamu vizuri yale ambayo kwamba mimi mtume wenu nayafahamu. Lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema aliyoturuzuku sisi ameyaficha mengi ambayo kwamba sisi wanadamu hatuyafahamu. Ukitizama tu mfano mfupi, lau tungeyafahamu yale wanayopitia wazazi wetu, yale wanayopitia ndugu zetu, yale wanayopitia marafiki zetu kwenye makaburi yao, sisi hata tusingefanya biashara. Kila mmoja ingelikuwa anajiandaa, hawi ni mwenye kufikiria hata dunia itakuwa vipi, tusingeishi kwa uzuri. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akayaficha yote haya, ikawa sisi tunaishi kwa starehe. Ndio maana akasema, lau ta'lamuna ma a'lam, lau mungelijua nyinyi Waislamu, lau mungejua nyinyi waumini ninayoyajua mimi kutokamana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana na moto alioandaa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale watu ambao kwamba ni waovu, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo, lakini wala bakaitum kathira, na mkalia mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam Kama rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, atuelezea asema, ishtaqati naru ila rabbiha, humoto ambao kwamba tunaujua, moto ambao kwamba tumesifiwa ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliwahi kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, ukapeleka malalamishi moto alioumba Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama watuambia ulizungumza hakikatan, ukamwambia ya Rabbi, ewe Mola wangu, akala ba'dhi ba'dha, umeshaniandaa mimi na huu moto umeuandaa kwa wale ambao kwamba ni waovu, tayari ushanieka mimi ya Allah, lakini wale ambao kwamba nahitajika kuwachoma bado hawako. Sasa imepelekea hili jambo akala baadhi baadha, imekuwa ni wenye kulana sisi kwa sisi. Ya Rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala faamara binafasain, akauamrisha moto huu uwe ni wenye kutoa pumzi mbili, nafasin fi shitai wa nafasin fi saif au fi saif. Pumzi moja Allah subhanahu wa ta'ala akauambia moto pumzika, au toa pumzi moja wakati wa joto, alafu utoe pumzi ya pili wakati wa baridi. Mtume wetu alayhi salatu wassalam atuambia, fahiya ashaddu ma tajidunahu min alharri wa hiya ashaddu ma tajidunahu min azamharir. Hiyo pumzi ambayo kwamba imetoa moto wa Jahannam ndio ule uzito na dhiki na joto na ukali mnaopata wakati wa jua. Pale mnapolalamika jua ni kali, mtu hawezi kutembea kwa muda wa jisaji moja, anakwambia tayari jua ni kali. Hakuna atakayeenda sokoni isipokuwa atakaporudi akwambia hili jua ni kali bana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni pumzi moja iliyoruhusiwa kutoa moto wa Jahannam, ndiyo lile dhiki ambalo kwamba tunalipata mimi na wewe kutokamana na joto. Wa hiya ashaddu, pumzi ya pili ya saif, wa hiya ashaddu ma tajidunahu min az-zamharir, ni ile dhiki ambayo kwamba mnapata kutokamana na baridi. Watu wanavaa masocks, watu wanavaa na majacket wakati wa baridi, ni kwa sababu ya pumzi iliyotolewa wakati wa saif. Na hii ni adhabu miongoni mwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu waovu siku ya Kiyama, miongoni mwa adhabu watakayoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni baridi kali. Ndio maana walipozungumziwa watu wema, Allah subhanahu wa ta'ala akasema la yasmauna fiha shamsan wala zamharira. Wanapokuwa katika adhabu ya zamharir, wanamwambia ya Allah, hii ni adhabu kali, twakuomba turejeshe katika moto wa Jahannam, hapa ni pabaya zaidi. Mwanadamu haezi moto wa Jahannam wala haezi zamharir. Atuambia alayhi salatu wassalam, idha ishtadda alharru faabridu salah, pindi jua linapokuwa kali ichelewesheni sala. Ingawa wakati wetu huu alhamdulillah Allah ameturuzuku na neema ya vifaa hivi ambavyo kwamba vimepatikana, lakini ila aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mazingatio yetu. Asema fa inna shiddata alharri min faihi jahannam, hakika ule uzito wa lile joto mnalolipata nyinyi ni kutokamana na mvuke na pumzi ya moto wa Jahannam. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa hii ni pumzi ambayo kwamba tunaishi nayo katika dunia, ni vipi utakuwa moto wenyewe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana wale wanafiki walipoambiana waqalu la tanfiru fil har, wamekataa kwenda jihadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, wakatoa udhuru ati la tanfiru fil harri, musiende kupigana jihadi wakati wa joto, wakati wa jua kali. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia qul naru jahannam, qul naru jahannam ashaddu harran law kanu yafqahun falyadhaku qalilan walyabku kathiran jazaan bima kanu ya'malun. Wewe lalamika ya kuwa jua ni kali, lakini kadri unavyolalamika, vuta taswira, ndugu zanguni katika imani, katika kipengele cha hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia wanafiki, Qul naru jahannam ashaddu harran law kanu yafqahun, moto wa jahannam una joto kali zaidi, ni mkali zaidi, una mvuke zaidi, lau ingelikuwa nyinyi waumini mnakuwa ni wenye kuzingatia. Vuta tu taswira ndugu yangu katika imani, wanadamu wanapofufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, wakati wanaenda katika maukifu nzito ya wao kwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu hao wamefufuliwa kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithi Aisha radhiyallahu anha, yusharu nnasu yawma alqiyama uratan hufatan uratan ghurla, watu wamefufuliwa siku ya Kiyama hawajavaa nguo, hawana viatu, hawajatairiwa kama walivyozaliwa. Mpaka Aisha radhiyallahu anha anamwambia, ya Rasulullah, arrijalu wannisau yanzuru ba'dhum ila ba'd. Hii kweli ni hali mwanamume na mwanamke wanakuwa ni wenye kutizama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia maneno makali, akimwambia al-amru ashaddu min dhalik au al-amru ashaddu min an tandhura ba'dhuhum ila ba'd. Mambo ni mazito siku hiyo, ndugu zanguni katika imani, hata watu hawana time ya kutizamana, huyu yuko vipi na yule yuko vipi. Wanakimbiana wanadamu, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Baba anamkimbia mtoto wake, mama ana haja na mwanaye, ndugu hamtaki ndugu yake. Vipenzi wawili walioshea kitanda kimoja hawana haja kuonana, kila mmoja ni nafsi nafsi nafsi. Mawqif hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi. Ndugu zanguni katika imani, hii ardhi itakuwa imebadilishwa, sio ardhi ambayo kwamba tumeizoea, hii ni ardhi nyingine. Mbingu imekuwa ni yenye kubadilishwa, sio mbingu tulioizoea. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tudna shamsu yauma alqiyamati min alkhalaiq, jua litateremshwa kwa viumbe kadru mil, kiasi cha mil moja. Hili jua ambalo kwamba sahihi tunalalamika ndugu zanguni katika imani, siku hiyo limeteremshwa, kila mmoja anaoga kutokamana na majasho yake kwa amali zake alizozifanya. Kile ulichokitanguliza mbele ya Mola wako ndiyo kile kinachokufaa siku kama hiyo. Tunatakiwa tujiulize mara kwa mara, tumejiandaa vipi ndugu zanguni katika imani? Tushajiandaa kibiashara, tushawaandaa watoto wetu malezi namna tulivyotaka sisi, namna tunavyojua sisi. Tushaifanya dini kana kwamba ni yetu, sawa, kwa sababu tuko duniani, fanyeni tunavyotaka, ingawa kesho tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii siku ambayo kwamba hakuna budi isipokuwa tutafikiwa ndani yake, wewe na nafsi yako peke yake, umejiandaa vipi ndugu yangu katika imani na maukifu nzito kama hii? Watu wamesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Watu wamesimama katika siku nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun, watu wanaanza kuulizwa maswali na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allahu yawma alqiyamati laysa bainahu wa baina Allahi turjuman. Kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kuongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kila mmoja ataulizwa maswali yake ya kumjibu Mola wake siku ya Kiyama. Hakuna mtu mwenye kukutafsiria maneno hayo. Kila mmoja anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu wakati anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, fayandhuru aymana minhu, anatizama upande wa kulia, fala yara illa ma qaddam, haoni isipokuwa yale aliyoyatanguliza. Ikiwa ulitanguliza maovu utayaona maovu, ikiwa ulitanguliza mema utayaona mema. Wayandhuru ashama minhu fala yara illa ma qaddam, akitizama tena mwanadamu huyu upande wa kushoto haoni isipokuwa yale yale niliyoyafanya mimi duniani. Ikiwa ni ulaji wa riba ndio tunayaona sasa, ikiwa ni usengenyaji tushayaona sasa hapo, ikiwa ni kula mali za watu kwa batil tumeona, ikiwa ni wanawake kujianika katika mitandao twayaona hapo, ikiwa ni madayuth walioacha wake zao wawe ni wenye Wao na wakawaruhusu. Hiyo siku ndio tunaona sasa mwanadamu fayandhuru baina yadayhi, anatizama upande wake wa mbele, fala yara illa nara tilqaa wajhi, haoni isipokuwa ni moto umemkuwa ni wenye kumkabili. Huku anaona amali alizozifanya, huku anaona matendo aliyoyafanya, akitizama upande wa mbele ndiyo moto wa Jahannam ni ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumalizia hadithi kwa kutuambia fattakun nar, fattakun nara walau bishiqqi tamratin, ogopeni moto ndugu zanguni katika imani, tuogopeni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni kwa konde ya tende, kwa kutoa sadaka. Wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ndugu zanguni katika imani, ambao kwamba moto huu umeandaliwa special kwa makafiri, lakini mimi na wewe Waislamu tunajilazimisha, ni lazima tuingie katika moto wa Allah, waliyadhu billah. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, barakallahu fikum. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatukumbusha aya ambayo kwamba hakuna muumini wa kikweli Muislamu ambaye kwamba anatekeleza ibada ya sala tano, hata yule ambaye kwamba pia hasali anaifahamu, akituambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, nidau rahman li ahli al-iman, enyi mlioamini nyinyi, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu enyi waumini, zihurumieni nafsi zenu enyi waumini kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi pamoja na familia zenu. Itizame nafsi yako ndugu yangu katika imani. Je, umeihurumia nafsi yako wewe ukawa ni mwenye kujiamulia kuweka mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, umeihurumia familia yako wewe, namna unavyoishi wewe na mke wako, namna unavyoishi wewe na mtoto wako, namna unavyoishi wewe na ndugu yako, namna unavyoishi na familia yako? Ndivyo alivyokufundisha Allah subhanahu wa ta'ala uwe ni mwenye kujiokoa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto aliyosifu yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuambia waquduha an-nas wal hijara, moto ukali wake inakutosheleza wewe Muislamu kulifahamu hili ya kuwa kuni zake moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mawe na wanadamu. Tena unasimamiwa na malaika ghiladhun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, malaika ambao kwamba ni wakali, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wanafanya lile ambalo kwamba wameamrishwa. Je, kweli umeiokoa nafsi yako? Je, kweli umeiokoa nafsi ya familia yako? Kila mmoja anajua ni namna gani anavyoishi yeye katika maisha yake. Kila mmoja anajua ni namna gani alivyoisimamia familia yake, na huu ni ukweli wa kila mmoja anaofahamu ndani ya nafsi yake. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa moto wa Jahannam ni hali hii aliyozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema annaru hadhihi naru allati annaru allati tuqidunaha, huu moto ambao kwamba mnautumia nyinyi, juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, ni sehemu katika sehemu 70 ya moto wa Jahannam. Huu moto tunaotumia, hakuna anayekubali hata mmoja wetu kuwekwa katika kaa la moto, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni sehemu tu katika sehemu ya sehemu 70 ya moto wa Jahannam. Mpaka masahaba wamwambia, ya Rasulullah, innaha la kafia, huu moto ingelikuwa ndio wa kuadhibiwa nao sisi ingelikuwa umeshatutosheleza ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, huu moto wa Jahannam umeongezwa maradufu katika moto mnaotumia nyinyi kwa mara 69. Ndugu zanguni katika imani, tumejiandaa vipi na moto wa Jahannam? Tumejiandaa vipi na mauqif ambayo kwamba hatuwezi kuikosa? Tufahamuni kwamba firak ni mbili au makundi ni mawili, ni imma watu wawe ni wenye kuingia katika pepo, Allahumma ja'alna minhum, au watu wawe ni wenye kuingia katika moto, waliyadhu billah. Siku ya Kiyama, ndugu zanguni katika imani, wale watu ambao kwamba walikuwa wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Na walikuwa wakiyafanya mambo wanaoyafanya kwa nafsi zao, kwa hawa ya nafsi zao, watauona moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waraa almujrimuna an-nar fadhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa, watauona watu waovu moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Watakuwa na yakini ya kuwa leo sisi tunaingizwa katika moto wa Jahannam, wala hatuna mahali tunapokimbilia. Huo moto wa Jahannam, ndugu zanguni katika imani, unapokuwa ni wenye kuletwa, wajia yaumaidhin bi jahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Moto wa Jahannam unakuwa ni wenye kuletwa, hapo ndipo mwanadamu anakuwa ni mwenye kujutia, lakini yatamfaa nini majuto yake? Yakulu ya laitani qaddamtu lihayati, fadhali mimi ningetanguliza katika maisha yangu ya ukweli. Moto ambao kwamba yu'ta bi jahannama yaumaidhin laha 70,000 zimamin ma kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Moto unakokotwa na malaika wa Allah, ghiladhun shidadun, wanaoleta moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika 70,000 katika kila mashikilio. Moto wenyewe uko na mashikilio 70,000, katika kila mashikilio kuna malaika 70,000 wanaoburuta moto wa Jahannam. Idha ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudhan wa zafira. Huo moto wa Jahannam unapomwona mtu muovu ndio yule pale, yule ndio tariku salah, yule ndio alikuwa akifanya kama huu ulimwengu ni wake, ndio yule pale. Huyu ndio alikuwa mzinifu, mlaji riba, mwenye kula mali za mayatima, ndio yule pale. Idha ra'atuhum min makanin ba'id, wanapowaona watu wake sasa moto wa Jahannam, sami'u laha taghayyudan wa zafira, moto unakuwa ni wenye na makasiriko, unakuwa ni wenye kunguruma mno. Wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim summan wa bukman wa umyan wa bukman wa summa. Siku hiyo watakuwa ni wenye kukokotwa kwa nyuso zao. Watu waovu watatembea kwa nyuso zao, ndugu zanguni katika imani. Wallahu ala kulli shay'in qadir, hali ya kuwa wao wenyewe ni viziwi, hali ya kuwa wao wenyewe ni vipofu, hali ya kuwa wao wenyewe ni mabubu. Mawahum jahannam, mashukio yao ni moto wa Jahannam. Kullama khabat zidnahum sa'ira, kila moto wa Jahannam unapopungua makali, sisi tunakuwa ni wenye kuuzidisha nguvu. Kullama naqidhat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab, kila zile ngozi zinapokuwa ni zenye kuiva, Allah anasema tunawabadilisha, tunawapa ngozi nyingine ili wawe ni wenye kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, umeifahamu hii siku? Wajua kweli hivi unavyoishi kwamba kuna siku kama hii, au umejisahaulisha tu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, wa amma alladhina fasaku famawahum nar, wale mafasik, wale wenye kumuasi Allah hawana mashukio mengine, mashukio yao ni motoni. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila wanapotaka kutolewa ndipo mwanzo wanakuwa ni wenye kurejeshwa. Ndugu zanguni katika imani, mpaka watakata tamaa wakimwambia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika, wanaomba wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, twakuomba ongea na Allah atujalie sisi ni wenye kufa leo. Wanajibiwa baada ya miaka 1000 watu wa motoni, innakum makithun, nyinyi humo mtakaa milele. Laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Na ndiyo hali yetu hii, tumewajieni na haki, muliambiwa haki nyinyi, tuliambiwa haki sisi, tukaelezewa maneno ya Allah, tukaelezewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaelezewa maneno ya masahaba. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini wengi wetu tunachukia kuambiwa kweli. Unapozungumzia riba, walaji riba washakasirika. Unapozungumzia ushirikina, washirikina washakasirika. Unapozungumzia bid'a, wapigaji bid'a washakasirika. Unapozungumzia Idi, kila mmoja hataki kuambiwa ukweli wake. Tukienda katika mtandao wa kijamii, ukiwaambia madada zetu msijianike, unaambiwa kuwa wewe mtu wa peponi.
Hii ndio hali ya Waislamu. Lakad jinakum bilhaqi, imewajieni haki nyinyi, walakinna aktharakum lilhaqi karihun. Swali ni ndugu zangu ni katika imani, namna tunavyoishi sisi kwa nafsi zetu na namna tunavyoishi sisi na familia zetu. Je, tumeikubali haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ama tumeikataa? Kila mmoja aikague nafsi yake na kila mmoja aitizame familia yake, ni malezi gani na ni maadili gani ambayo kwamba ameyawapa. Je, tumewakinga familia zetu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, au tunaona tu waliiyadhu billah fikra zetu zikawa kama wasiokuwa Waislamu kwamba ni story tu, ni asatirul awwalin. Hizi ni story tu ya kwamba Ijumaa ni lazima kutolewe khutba, basi khatibu aje atupigie story, baada ya hapo tukachukue marungi yetu tule, baada ya hapo alasiri tusiswali, baada ya hapo magharibi huwaoni Waislamu, tuona ni asatirul awwalin. Basi ngoja ufe, ile siku utakayokufa ndio utajua kwamba haya tunayoyazungumza leo, mimi naikemea nafsi yangu na nakwambia wewe nafsi yako. Je, ni story tulikuwa tukizungumza au ni haki tutakayokwenda kuiona kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kabla ya kushuka nimesahau kukumbusha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha ya kuwa yoyote atakayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, atakayesema man sa'ala Allah aljanna thalatha, yoyote atakayemwomba Allah pepo mara tatu, ile pepo inamwambia Allahumma ja'alhu min ahli aljanna, ewe Mola mjalie mja wako huyo awe ni miongoni mwa watu wa peponi. Na unapomwomba Allah akukinge na moto mara tatu kila siku, ule moto unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola nakuomba mweke mbali kutokamana na moto. Na imekuja riwaya yule atakayejikinga na moto mara saba. Kwa hiyo mara tatu na mara saba zote zimethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La muhimu ni kwamba tukithirisheni sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na adhabu yake. Walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam.
الله أكبر